Alright, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Katika eneo wa kadha, niruhusu nikujuze tu kwa kidogo baadhi ya maeneo ambayo kufika, na ikianzia eneo la Manyatta kule Embu. Watu wa Embu mpo Manyatta kule, ambapo basi kuna jamaa mmoja aliyeajiriwa kazi ya nyumba hapa alimwaga unga. Ameajiriwa kazi ya nyumbani hapa, alimwaga unga kwa kualika mpenzi wake kinyume na maagizo ya bosi wake. Na duru zinasema kuwa jamaa huyo alikuwa ameonywa na mwajiri wake dhidi ya kujumuika na watu kijijini, hasa wanawake. Hata hivyo, jamaa alipuuza kualika kuanza uhusiano na dada mmoja na kisha akamwalika. Na siku ya kufutwa kazi, mwanadada huyo alimtembelea jamaa mchana kwenye boma wakiwa kazini. Inasemekana kwamba walijisahau mpaka giza likaingia walipogutushwa na sauti ya mwenye nyumba. Fungueni hapa haraka ama waite polisi, aliwatishia. Yaani, unajua shida ni umeajiriwa kazi, nani anamwaga jamani hivi? Kwa sababu umeajiriwa kazi ufanye kazi. So yeye ameajiriwa, lakini akafika mahali akawa anaweka urafiki ndani, beshte ndani, na katika kule kuweka urafiki ndani ikafika mahali na mwenyewe amemkataza, kwa sababu mara nyingi watu wakipendana sometimes unaona kama hawa walienda wakaanza kupiga story wakasahau saa inaisha mpaka ikafika usiku, kumbe alikuwa anajificha ficha, wakati kushikwa miti yote ikateleza, akapatikana. Bosi akakuja akawapata hapo hapo kwa nyumba. Hivyo ndivyo alipoteza kazi. Kwa hivyo please tunza kazi. There is time for everything. Anyway, ilifanyika wapi? Kule Manyatta M. Na nikukumbushe kama ndio wajiunga nasi kabla tupate kuendelea zaidi, naomba hivi uweze kusubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Hivyo kisha kwamba number 1 umesubscribe. In case uambie sign in na Gmail account yako, then click notification bell kwa hapa chini, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. Naam. Tuendeleze pale. Na kitoka kule eneo la Manyatta Embu nikavuka mpaka eneo la Kapweria, kwa kule Transmara. Kapweria kuna polo mmoja wa hapa aliwasuta makalameni waliomhadaa awagawie pombe kwa ahadi kuwa wangembeba hadi nyumbani akiacha kazi. Polo hiyo alifika ushago kutoka jijini, na alipoenda kuponda raha kwa Mama Pima alifuatwa na malofa wakimsifu kwa kumuita Sonko. Unajua mimi sipigi dozi ikiwa sina mtu wa kunibeba kunipeleka nyumbani. Mnipe hakikisho kuwa nikiwalipia dozi mtanibeba hadi kwangu. Yaani naangalia mtu umetoka jijini, alafu nakuja unasema wapatie wengine pombe, alafu mkunywe nyote, alafu wewe ubebwe. Kwani huyu jamaa ako na shida? Anyway, semi kitu. Hiyo ni ujinga. Lazima kunywe mpaka ubebwe. Hai. Si ungekuwa basi na ungwana basi kama ni hivyo. Lakini anyway, pombe haina ungwana. Achana na pombe, haitakusaidia chochote. Kwa hivyo ilibidi akeshe kwa Mama Pima, alale huko. Na ujue vile watu wamejaa hapo pachafu. Haya, semi kitu. Naam, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Nyalenda Kisumu. Nyalenda kuna kalamini mmoja wa hapa aliingiwa na wasiwasi alipobaini kwamba mkewe alikuwa ameitisha mkutano na baba mkwe. Naam, duru zinasema kuwa Polo alihofia kipusa angeanika kwa babake changamoto za ndoa yao ikizingatiwa kuwa walikuwa wakizozana. Tangu tuoane, jamaa alisema, tangu tuoane hujawahi kutaka kukutana na babangu. Mbona leo unamtaka kwa dharura hivyo? Kwa dharura hivyo ukimuona kumbuka siri zetu. Jamaa alimkumbusha mkewe. Kipusa alimwambia Polo kwamba ndoa yao ilianza kwa msingi wa uongo na alitaka kuweka mambo wazi. Kwa hivyo hasema sitaki misingi ya uongo tena. Mambo sasa ni kuweka hivi mambo ya kuwa laini. We, akiwa ni wewe. Yaani mke ndiye anasema nataka kuweka mambo laini. Haya. Semi kitu. Nikitoka pale basi nikavuka mpaka eneo la Bofu. Bofu iko kule Likoni. Bofu Likoni, kidosho mmoja aliyeolewa na jamaa wa hapa alilazimika kurejea bara mume na familia yake walipomsukuma kutembelea mganga ili afanyiwe tambiko kukaribishwa nyumbani. Yaani kule ni wapi? Likoni. Wewe umeolewa kwa boma, alafu anakuambia sasa tunataka tukaribishe kirasmi. Kukaribisha kirasmi nini? Ati ni kwenda kwa mganga. Mganga akuoshe.
Na kusikiza, kuchunguza vizuri, akagundua hiyo maji ambayo afaa aoshwe nayo na mganga ni maji imeosha maiti. Mwanadada akasema, ehe, hii ndio familia inakaribishwa ndani mwake, staki. Hivyo ndio ndoa iliisha. Hata akiwa mimi sky na kanyaga kubwa kubwa, naenda nyinyi bakini na mambo ya kwenu, mimi msiamini kwa hayo, naachana. Maana hata wewe mganga naye osha hiyo maji, how sure are you? Na inasaidia maji ya maiti. Dunia hii ina mambo, dunia hii nasema kutembea kwingi kuona mengi. Kwa hivyo hivyo ndio ndoa iliisha. Nikimalizia basi kule pwani, nikiwa Kilifi mjini. Kilifi mjini, jombi mmoja wa hapa alishauriwa na wenzake achunguze mkewe alipowaambia kuwa mwanadada amepoteza hamu ya kurushana roho. Yaani amefika mahali, we mke mmeoana alafu anasema sina hamu ya tendo la ndoa. Jamaa akamwambia chunguza. Naam, jamaa huyo, jamaa na wandani wake walikuwa kijiweni alipoeleza hali anayopitia baada ya mkewe kuwa baridi chumbani. Japo alitetea mkewe, wenzake walishuku mwanadada huyo alikuwa akimcheza shere. Naam, swali najiuliza, hata kama unamtetea mke wako, unachukuaje siri zako za nyumba unapelekea watu? Na wakikushauri nasema unaanza kujifanya unatetea mke wako. Si kutetea, wewe ndio unaharibu nyumba yako. Ongea maneno yenu kule, msuluhishe kule, acha kuletea watu. Na ukiona pia naye hataki, si lazima kuwe na mpango. Kuna uwezekano ana mpango, lakini si lazima. Inaweza kuwa pia ni mahormones tu, mahali tu. Kwa hivyo kuna mambo mengi. Anyway, sijui, lakini tatizo tu usitoe siri zako za nyumbani. Watu wakushauri isivyofaa. Ni VMM, kipenda Victor Mandala, nikumbushe kwamba usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapo chini, alama ya kengele, alafu copy the link and share and click, make sure ume subscribe of course, na vile vile pia weka comment yako hapa chini. God bless you. Na twasema hivi kwenye Pitapita za Kwangu na VMM, twasema kwamba kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.